Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna alhamdulillahi wahdahu nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi Allahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Amma baad, tunaendelea katika Surat Al Mujadila na tafsiri ya aya ya 11 na ya 12. Tulibakisha kidogo sehemu ya mwisho ya aya 11 jana, lakini wacha tuzipitie mbio mbio kuzisoma aya na tafsiri yake kidogo, alafu tukamilishe hii sehemu ya aya ya 11. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Na maana aya hii kama tulivyokwisha kueleza, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, idha qila lakum, mnapoambiwa, mkiambiwa, tafassahu fil majalis. Yani hapa hasa asasan ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia idha qala lakum ar-rasul tafassahu fil majalis, itakuwa hii hasa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini iwe ndio adab za majalis. Haya yanaelezwa kwa yoyote yule anayekuja baadaye, mtapoambiwa. Kwa hivyo imechukua picha ya nini? Ya umumia kuliko khususia, sio hasa kwa Mtume. Asli yake ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anachofundishwa Mtume na anachopewa amri Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa kwa ajili ya waumini wote mpaka kiyama saa. Kwa hivyo idha qila lakum, mnapoambiwa tafassahu fil majalisi, fanyeni nafasi katika mabaraza, katika vikao, katika mikutano yenu, tafassahu fil majalisi fafsahu. Hata imekuja majalis, sio katika majlisi hiyo moja tu ambayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Majlisi ile imeanza, lakini kwa majalisi yote kwa wingi imekuja jamaa, katika vikao, katika mabaraza, katika mikutano mnakutana, katika mikusanyiko, mikusanyiko yote maana moja majalis. Fafsahu yafsahillahu lakum, fanyeni nafasi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyeni nafasi katika kila jambo lenu inshallah. Wa idha qila inshuzu fanshuzu, na tumesema pia kwamba mkiambiwa inukeni, hapa tafsiri imekuja ondokeni, na wengi wanasema hivyo, idha qila nsarifu, idha qila khuruju. Yani maana mengi maneno yanaleta maana moja, lakini inshuzu hapa ina maana ya upole na ina maana ya kumwambia yule anayeondoka irtafi'u bi akhlaqikum, alafu muondoke, inukeni juu kwa akhlaqi nzuri ya hali ya juu, muondoke yani, na yote maana muondoke, mwapishe wale waliochelewa. Nyinyi mshakaa muda mrefu, kuna vijana vijana wengi wadogo wadogo, mashabab bado wanataka kukaa chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawashibi na waondoke. Kila mmoja lazima hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam si maskhara. Kila mmoja anataka nini? Apate kila sekunde ya wakati wake kwa pamoja naye. Ndio kwa maana utaona mlikuwa na zahma katika vikao vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi ya watu yalikuwa makubwa sana juu yake. Sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hivyo wanapoambiwa ondokeni, kama kwa kuambia idha qila khruju nsarifu, kama kwamba mnawafukuza kauli haileti picha nzuri, eh? Kwa hivyo inshuzu, anushuz bimaana irtafiu bi akhlaqikum bi adabikum, kwa adabu zenu nzuri, wacheni wenzenu wakae, eh?
Hata maneno yanakuwa yana heshima kabisa. Halafu haiji picha nzuri pia yanshuzu Allahu lahu, bali inakuja nini maana nyingine, yanshuzu bimaana yarfa, anakuinueni makan murtafi, sehemu ilikuwa juu, ndio maana nashuz. Kwa hivyo nshuzu fanshuzu, ili mpate nini? Yarfa illahu, ili Mwenyezi Mungu awainue. Yarfa illahu, Allah atawainua alladhina amanu, wale walioamini, alladhina amanu, wale walioamini. Kwa sababu katika kikao kuna walioamini, kuna wanafiki, kuna watu waongo, lakini wanapoambiwa inukeni, wasifikiri na wale wanafiki watapata thawabu watazopewa hizi darajati zilizotajwa watapata nao. Yarfa illahu alladhina amanu minkum, yani minkum, miongoni mwenu, yani wako wengine hawatopata, si ndio maana yake? Na wanafiki wanakaa wanataka kusikiliza wajue nini wapate kusema yao na kupanga mipango yao ya uchokozi, mipango yao ya nini, ya kutia huzuni katika nafsi za waumini. Kwa hivyo yarfa illahu alladhina amanu minkum, walioamini peke yao. Alafu inakuja pili, walladhina utul ilma, na wale waliopewa ilma. Utul ilma min qibali llah, Allah anawapa ilmu. Na leo ukitazama ulama wakubwa wakubwa waliokuja kupitia karne zote hizi, abra alqurun, toka karne alawal mpaka hivi karibuni, maulama wangapi waliokuja wakaichambua Qurani, wakachambua hadithi za Mtume, wakatufunulia mambo mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu kwa hikma zao na ujuzi wao na kwa kupewa ilmu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Alladhina utu alilma, utu min qibalillah, Allah yatihum, Mwenyezi Mungu anawapa ilmu. Wa ile inatoka kwa nani? Kwa si kwa Mwenyezi Mungu. Na hiyo ilmu imepata wapi? Isije kuwa kama Qarun, hii imepata kwa ilmu kwangu mimi mwenyewe. Hivi ndivyo alivyosema Qarun. Qarun alisema hivyo. Qarun alipoambiwa sifanye jeuri zake alisema nini? Qala innama utituhu ala ilmin indi, akasema nini? Kwa hakika nimepewa haya kwa sababu ya ilmu nilionayo. Zama jeuri na kibri, eh? Kwa hivyo unasema walladhina utul ilma, majalis Rasul sallallahu alaihi wasallam, vikao vyake vyote ni vikao vya ilmu. Kinachosemwa kinakuwa ni hadithi, kinachosemwa inakuwa tafsiri ya ayati, kinachosemwa kuna sheria zinatungwa zinaelezwa kwa mujibu wanavyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anampa ilmu mtume wake, na masahaba wanachukua, wanaokota, wanachukua ili na wao wafunze wengineo. Kwa hivyo majalis rasuli hiya majalis ilm, na kuanzia vikao hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa ilmu masahaba, hawa masahaba wakaendeleza kuwapa watoto wao na vijana wao na matabiina watabi'i tabiina watabi'i tabi'i tabiina, ikaendelea mpaka ikafika hivi sasa, na kila miaka ikienda na maulama wakubwa wakubwa wanakuja kuchambua mambo na kuleta nini, kuleta maelezo mengine kuhusu dini ili watu wafahamu zaidi. Hawa waliopewa ilmu min Allah. Kwa hivyo hapa aya hii inasema walladhina utul ilma pamoja alladhina amanu minkum walladhina utul ilma, Mwenyezi Mungu anataka kuinua darajat. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, anataka kuwapa darajat kama tulivyosema, darajat hizi za peponi, daraja za juu. Wallahu bima ta'maluna khabir. Ayati ilmi kama tulivyosema jana ni nyingi sana, La yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, inma yakhsha Allaha min ibadi alulama, mingi. Waqul rabbi zidni ilma. Ayati ilm ndio wenye ilmu waliopewa, ndio wenye kurejelewa na kuulizwa masaili mbalimbali na kutoa hukumu na kutoa nini hikma zao. Wafasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, fasalu ahla dhikri, ahla alilm, waulizeni hawa ikiwa hamjui.
Hata Nabii Musa alipokwenda akaambiwa, mtafute huyu mtu rajulun salih, atakufundisha mambo wewe huyajui. Kenda mpaka akafika al-Bahrain, na wanapokutana bahari mbili. Halafu kisha akamkuta huyu mtu, katika mazungumzo naye kaambia nini? Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Hal attabi'uka, je, nikufuate ewe mtu wa kheri, Al-Khidr, je, nikufuate ala an tuallimani, ili upate kunifundisha mimma ulimta rushda, katika ule uongofu uliofunzwa na Mola wako. Na Mwenyezi Mungu amempa nini? Ilmu kutoka kwake. Naam, wakamkuta huyu mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa ilmu kubwa sana. Kwa hivyo nikufuate ili nipate ilmu mimma nini ulimta min ar-rushd, katika uongofu. Naam, na kama ilivyokuja katika aya nyingine, bal huwa ayatun bayinat, bali hizi elimu hii ni kutokana na ayat, ashara, ayat, ishara na ayat bayinat zenye kubainisha na kuchambua mambo kabisa, ambao wale waliopewa ilmu Mwenyezi Mungu amewataja kwa jina gani? Fi suduri alladhina utul ilma, katika vifua vyao. Fi suduri alladhina utul ilma, na katika vifua vyao Mwenyezi Mungu amewachilia ilmu. Walladhina utul ilma inaleta maana kubwa sana. Naam, walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir, mjue kwamba Allah anazo habari za mnayoyatenda yote. Bima ta'maluna khabir. Naam, Allahu bima ta'maluna khabir, anayajua yote mnayofanya. Na kama tulivyosema, al-amal inakuja al-fi'l wal-qawl, al-af'al wal-aqwal, pamoja na kwa al-a'mal. Amali, vitendo vya viungo vyako na maneno ya ulimi wako pamoja na kwa nini na kwa amali. Ndio zinahesabiwa amali, kila kitu ulichokisema, ulichokifanya. Wallahu bima ta'maluna khabir, anayajua yote. Kwa hivyo jichungeni katika hayo mnayofanya na mnayotenda. Ya ayuha alladhina amanu idha najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa dhalika khairun lakum wa athhar fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim. Naam, idha najaytumur rasul, wanaambiwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu. Na siku zote ukiona ya ayyuhalladhina amanu, maanake tega sikio vizuri, kuna amri inayotaka kutolewa hapa au katazo, katazo kutoka kwa Mola. Na mara sisi tumeamini, kwa hivyo kila tunachoambiwa na Mwenyezi Mungu kwa kauli ya ayyuhalladhina amanu, tega sikio lako na utekeleze yanayotajwa, usije ukapinga hata moja. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa moyo wako umeshakubali, imani yako kamili kwamba hakuna Mwenyezi Mungu anastahili kuabudiwa, hakuna Mungu anastahili kuabudiwa kwa haki ila yeye, na yeye ndio mwenye kujua kila kitu, na yeye mwenye amri zote, na kwenda kinyume na yale anayotaka Mwenyezi Mungu ni kumwasi, na kumwasi ni maana kuingia motoni milele. Ikiwa imani imekaa rasikh fi qulubi na imezama katika nini, katika nyoyo zetu, basi tujue kwamba kupata daraja ya kufikia katika kwamba minalladhina amanu ni daraja kubwa. Mu'min anajihisi kwamba yeye kaamini vilivyo hasa bila kuwa na shaka katika moyo wake na kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni steji kubwa. Mwenyezi Mungu anakukurubisha katika waja wake anawapenda na anawapa taklifa, anawakalifisha mambo, fanyeni hivi, msifanye hivi, na kuamrisheni fanye hivi na kukatazeni msifanye hivi. Na kila ya alladhina amanu, ujue kwamba unaambiwa wewe, ikiwa umekubali wewe kuingia katika orodha la walioamini, au sivyo?
Kwa hivyo ni maana kubwa sana ya alladhina amanu, kwa sababu jambo la kuambiwa watu wote wakajua na haki ilivyo na kubainishiwa mambo kadha kadha, ya ayuha nasu, enyi watu mlioamini na msioamini, hayo yanasemwa ni haki, lakini ayu alladhina amanu la, tegeni sikio, hii amri inakuhusuni nyinyi mlioamini, na mkikubali ukaatarifu ukakiri ukawa na katika moyo wako ikhlas katika imani yako, unaamini kwamba kuna kiama na kuna kusimamishwa na kuna pepo na moto. Kwa hivyo sitaki mchezo nikaingia motoni, nataka pepo. Kwa hivyo lazima yote yanayokuja katika alladhina amanu yatekelezwe, hakuna walakin walakin. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, hii amri inakuja kwa ajili yenu. Enyi mliosadiki na kuamini, idha najaitumur rasula, mnaposema kwa siri na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua Uislamu ulivyoingia na watu wote wanataka kuzungumza na Mtume, wanataka kujua kila kitu, wanataka kukaa chini yao, chini yake, hawataki kuondoka. Time zote wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mambo mengi ya kufanya, ana wakati, anahitajia wakati wa faragha kwa peke yake, anahitajia kumwomba Mwenyezi Mungu, kusali, kufanya ibada, kutekeleza mengine kwa siri, anahitajia pia kupumzika, anahitajia kuwapa watu wengine elimu, anahitajia kukaa na familia yake, maa mengi, lakini wao hawajui. Ndio ikaja katika Surat Al-Hujurat. Haya yanayotajwa hapa, ukachukua baadhi yaliyokuja katika Surat Al-Hujurat, namna gani Mwenyezi Mungu anavyowalea waumini waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wekeni adabu, msiende mkamgongea gongea tu majumbani, ya Muhammad toka nje hapa. Wanafiki wakifanya hivi, al-Arabu mabedui wakifanya hivi naam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawezi kwa upole wake na heshima yake kubwa na adabu kubwa na moyo mkunjufu na mkarimu, hataki pigwa kelele hivyo, hawezi kujitetea. Kama tulivyosema jana, Mwenyezi Mungu anamtetea, Mwenyezi Mungu anamtetea. Walivyoambiwa msipaishe sauti zenu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa. Wewe una sauti gani ya kupaisha mbele ya sauti ya ule mdomo unaokunukuluni nyinyi maneno aliyoteremsha Allah, wahi anakupeni wahi katika mdomo wake kukuelimisheni nyinyi, kukupeni ilmu. Vipi utapaisha sauti yake? Huyu mtume anapokea, yatalaqa alwahi min Allah an tariq Jibril. Vipi utapaisha sauti? La tarfa'u aswatakum. Na waliojua wale waliokuwa karibu nao, innal ladhina yaghudhuna aswatahum inda rasulillah, wale wenye kushusha sauti zao mbele ya mtume anapokaa, innal ladhina yaghudhuna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allah
امتحن الله قلوبهم.
qulubahum ala taqwa. Naam, Mwenyezi Mungu amewatesti wakaona watu wenye takwa, na hawa wanapata maghfira na rehma kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wale wanakuja wapiga kelele tu bila kuweka heshima, innal ladhina yunadunaka min warai alhujurat aktharuhum la yaqilun, hawapimi katika akili zao. Msubirini anapotoka, mpeni fursa apumzike. Kama tulivyoeleza jana, wakialikwa wanataka waende mapema wakae, wala mustanisina lihadithi, msikae mkakaa mkazungumza, mshakula ondokeni, sarifu tokeni, idha ta'imtum fantashiru, mkishalishwa ondokeni. Hivi ndivyo adabu ambao wanafunzi waumini, maanake watu walikuwa katika mila zile na tabia zile za kijahili. Lazima Qur'ani ije kwa ayat kwa kuwaonesha adabu ya mambo mbalimbali, na kwanza kuwashanupuka na mtume wao, na ilivyokuwa kwamba kila mmoja anakuwa wana mzonga mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikaja hii amri hii, idha najaitum rasula, pindipo mtapokaa mkawa mnataka kunong'oneza na kusemazana naye kwa siri, basi faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, tangulizeni mbele kabla ya kwenda kuzungumza naye, katafute maskini umpe sadaka kwanza, alafu uje uzungumze. Imekuwa jepesi au gumu? Hiyo kidogo gumu, mwanzo anakwenda tu ya Rasulullah, lakini sasa hivi la, nataka kwenda kuzungumza naye mambo yanayonihusu mie na aila yangu, Mambo muhimu, sijui hukumu yake nini, itafute kwanza dirham, enda katafute maskini ampe, imekuwa nzito. Kwa hivyo ile idadi ya watu wenye kuja kumzonga Mtume sasa inapungua, ipungui? Inapungua. Hilo moja. La pili, mnafiki. Kwa lazima niende kaona nami, sitoi ndururu yangu, sitoi dirham yangu kwa ajili ya, anazuia, atakwenda haendi? Haendi. Kwa hivyo imepungua ile kumzonga Mtume sasa, au sivyo? Kwa hivyo hili ni jambo kubwa sana. La tatu, kutoa sadaka kuna mwinua, ndio kwa hiyo hapa dhalika khairu lakum wa athhar, inachambuliwa hapa chini, ni khairu kwa dini yenu na athhar kwa qulub zenu, nyoyo zenu, inakusafisheni. Toeni sadaka kwa sababu sadaka tutahir qulub, sadaqat tutahir qulub, inasafisha nyoyo za watu. Kwa hivyo hapa inapokuja aya kama hii, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, tangulizeni sadaka kabla ya mjenda kwa Mtume, dhalika khairu lakum lidinikum, na sharia zenu za kutekeleza katika dini, maamrisho ya dini. Dhalika khairu lakum, kama wengi walivyosema, maana yake hivi, wa atharu, atahr, kukusafisheni, tutahiruhum wa tuzakihim, inawatahirisha na inawatakasa, na maana zote mtakaso kwa mtakaso. Kwa hivyo dhalika khairu lakum wa athhar liqulubikum. Hapa masala ya idha najitum rasul kama zilivyokuja katika riwayat ya tafasiri, anasema hadhi lam ya'mal biha illa, hakuna yeyote aliyefanyia kazi hii isipokuwa Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ni peke yake ambaye aliyefanyia kazi aya hii, na kama alivyosema kwamba kutoka kwa Ali ibn Abi Talib anasema qala Ali radhiyallahu anhu, inna fi kitabillahi, hakika katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, inna fi kitabillahi azza wa jalla la aya, mna aya ma amila biha ahadun qabli, yeyote hakuna aliyefanyia kazi aya hii kabla yangu mimi, wala ya'malu biha ahadun ba'di, wala hakuna atakayefanya kazi baada yangu mimi peke yangu. Hivyo alikuwa akitamba Saidina Ali kwamba aya hii nimeifanyia kazi mimi peke yake. Ile aya gani? Akasema ya ayyuhalladhina amanu idha najaytumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa. Yeye ni pekee aliyefanya. Alikuwa na dinari moja, akaenda akavunja, akazifanya 10 dinari, 10 darahim, ikawa kila kitaka kwenda kuzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa sadaka, anatoa sadaka mpaka ikamalizika. Na halafu ikaja aya ya pili iliyofuatia, ashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat, mnachelea kutanguliza hiyo sadaka. Fa idh lam taf'alu wa taba Allah alaykum, ikiwa hamtofanya na Mwenyezi Mungu amekusameheni. Ikaja kama wanavyosema wengi min almufassirina, aya hii nasakhat ayat alula, imefuta amri ile kule, ikawa amri nyingine wamesamehewa, basi msitoe tena. Wengine wakasema la, hii muhkama na hii muhkama. Almuhim, Saidina Ali peke yake ndio alikuwa akatoa na anajisifu kwamba mimi nimetoa kitu hiki zote mara 10 kazitoa, baada kabla haijazuiliwa, basi haina haja tena kutoa. Kwa hivyo ulikuwa muda mfupi, watu wanasema kwa siku moja, wengine wanasema kwa siku 10, wengine walipa muda zaidi, wengine maneno aqwal tafasiri nyingi, lakini kwamba imekuja kwamba basi msitoe. Kwa hivyo alitoa peke yake Saidina Ali. Na kwa hivyo Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma alikuwa anasema nini? Abdullah ibn Umar anasema kana li Ali, alikuwa Saidina Ali thalathun, mambo matatu makubwa haya. Law kanat li wahidatun minhunna, law kanat li wahidatun minhunna, ningelikuwa mimi nalo moja tu katika haya mambo matatu, kanat ahabbu ilayya min humri na'am, min humri na'am au na'im, النعم ولا النعيم؟ الاثنين، لكن أكثر شيء النعيم أظن. Naam. Kana li Ali thalathu, walikuwa na mambo matatu, ningelikuwa na moja tu katika haya matatu, Katika ambayo aliyopata katika sifa zake Sayyidina Ali, la kanat li wahidatu minhunna kanat ahabu ilayya min humri naim, anasema basi ningelikuwa mimi nalo moja katika haya matatu, basi ingelikuwa kwangu mimi ni heshima kubwa na ningelikuwa na furaha zaidi kuliko nini kuwa na humru naim. Humru naim ni aina ya ngamia ambao ngamia wazuri wanaosifika, na wakati wote unaposema humr naim katika lugha ya Kiarabu ni kwamba nini? Kutaka kutaja vitu vina nafais, vitu vya tunu, vitu vya ghali, vitu vizuri, wanatumia humr naim. Ni aina ya ibile, aina ngamia ambao walikuwa wazuri kabisa. Kwa hivyo ilikuwa ni tabiri inayotumika kuonesha vitu vizuri, vitu ghali, vitu ambavyo vyenye thamani kubwa. Naam. Kwa hivyo hii ni kauli ya Sayyidina Abdullah ibn Umar. Akasema mambo yenyewe matatu nini? Akasema tazwijuhu li Fatima, kule kuozeshwa kwa bibi Fatima. Ingelikuwa mimi mmoja katika nimepata leo hilo nikawa karibu na mtume zaidi sallallahu alaihi wasallam. Tazwiju li Fatima hili imetupita daraja sisi sote tena. La pili, wa i'ta'uhu arraya yawma Khaybar, na kupewa ukamanda, shika bendera mbele, wewe ndio amri zitoke kwako katika vita vya Khaybar dhidi ya Mayahudi. Kwa sababu Mtume sallam kabla hajatoa ile amri akasema, la utayanna arraya ghadan rajulun yuhibbu Allahu wa rasuluhu, nitampa mtu kesho ukamanda ukubwa katika jeshi wanakwenda kupigana Khaibar. Kesho nitaamua, si mnakwenda kesho, kesho nitamchagua, nitampa mtu ya raya ni bendera, raya ni uongozi katika vita. Nitampa huyu kiongozi ukamanda, sema mtu ambaye Mwenyezi Mungu na mtume wake wanampenda. Anaambia kama Ali, chukua hii. Si kila mmoja tamani. Sasa sijatamani ukubwa Umar Khattab ila siku ile alipopewa raya. Kadhalika mwanaye Abdullah ibn Umar bin Khattab anasema hilo la pili amenishinda Saidina Ali. La tatu akasema wa ayat najwa, hii aya najwa hakuna aliyefanya ila peke yake. Kwa hivyo amepata sifa za kwamba nini, ametoa sadaka katika hii. Mtume sasa alikuwa anamuuliza Mtume sasa, unaonaje Ali, hii nini sadaka iwe ngapi? Dirham, dinar? Kaambia la dinar, kasi la yutiqunahu ya Rasulullah. Taib, nus dinar? Kaambia la yutiqunahu. Akaambia, akasema una ngapi basi unahisi unaweza wakaweza kumiliki kwa watu? Anasema shaira. Shaira maana yake nini? Chembe moja nini? Shaira moja katika grains, katika nafaka. Maana kuna mawele, kuna mtama, kuna ngano, kuna mambo chungu zima. Na hii shaira kwa kizungu inaitwa bali, sijui kwa Kiswahili inaitwaje. Mtama unaitwa sorghum. Taban ngano unaita wheat, na kuna kitu kingine inaita millet, mawele. Hii shaira bali wanaita, na ni moja katika nafaka vyenye kasiha tokea watoto kupewa watu wazima. Sijui wallahi kwa Kiswahili inaitwaje. Akasema wazni shaira, na shaira sehemu ndogo, punje moja ile kwa uzito wa dhahabu ni kama sehemu moja katika sehemu 72 ya dinari, kitu kidogo kabisa yani. Kama umekuwa yani kama naambiwa kwamba mgumu sana kwa kuamua wewe kwamba ni kitu kidogo kama hivyo, lakini kwa sababu hii sadaka imetajwa nakira, yani sadaka chochote kile, hata kikiwa kiduchu, si kwamba kiwango maalum. Zaka inajulikana kiwango gani, au sio? Na sheria zake na hukumu zake. Hii sadaka hii chochote. Kwa hivyo naam, kwa hivyo Abdullah ibn Umar akawa anamsifu Ali ibn Abi Talib kwa mambo haya. Kwa hivyo watu waliosema kwamba hii aya nusikhat kwa aya iliyofuatia ambayo tutaisoma kesho inshallah, na wengine wakasema ni wajib mandub, wajib Lakini sio fardhi kwamba lazima afanye. Hizi kauli wajib na mandub. Almandub ma amara bihi shari', mandub chenye kupendeza na kufanywa, yani bimaana ameamrisha sheria ifanywe, sio kwamba ni lazima, na anayefanya anapata thawabu na asiyefanya hapati dhambi. Na wajib, sheria imeamrisha jambo, anapata thawabu mwenye kutenda na anapata dhambi asiyetenda. Hiyo wajibu. Anapata thawabu anayetenda, anapata dhambi asiyetenda. Lakini inapokuja kauli makruh, kitu imekirihishwa, makruh imekataza na sheria, makruh, lakini asiyefanya, mwenye kuacha kile jambo makruh anapata thawabu, asiyewacha kama walivyosema wengine kwamba nini, hapati dhambi mwenye kunia. Na sunna almuakkada kama kitu ambacho kinalazimishwa na sheria imehimiza ifanywe, na anayefanya apata thawabu, asiyefanya hapati dhambi. Lakini alfasiq anakosa fadhila, anakosa fadhila nyingi sana.
Anakosa fadhila.
Naam, isipokuwa tu alfasiq huwa man yartakibu alkabair au yusiru ala alsaghair. Fasiq anaendelea kufanya madhambi makubwa makubwa na anashikilia na hawachi, makubwa anafanya na madogo pia anafanya. Asaghair yakikusanyika inakuwa min alkabira. Naam. Kwa hivyo taban, wallahu alam, yale maelezo ya baadhi ya ulama. Kwa hivyo inshallah tutasimama hapa katika aya hii ili kesho tuieleze biidhnillah aya ya 13. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.